Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kutoka jana. Hii leo tutakuwa na ugeni hapa na tayari ameshafika mzee wetu Haji Omar, na nikitaja jina hili unaweza ukawa ulifahamu, lakini nikisema mzee Mpili basi Watanzania wote watakuwa walifahamu. Huyu ni shabiki kindakindaki, mwanachama wa Young Africans. Yani huyu Yanga ikifungwa yeye atakula hali chakula. Mzee Mpili, karibu sana.
Asante sana, nashukuru.
Umependeza kwanza na uzi wako wa mwananchi.
Nashukuru sana.
Sogelea mic kidogo.
Sogelea maiki ya kwako hii leo.
Asante sana, asante sana, nashukuru sana. Nashukuru.
Vipi hali yako bwana?
Na nashukuru nimeamka salama, hali yangu nzuri, afya Mwenyezi Mungu namshukuru, alhamdulillah.
Ndio.
Na nimejitahidi mpaka nimefika hapa radio, nashukuru sana.
Ndio.
Sasa bado tufanye marekebisho ya maongezi ya mambo ya football.
Ndio.
Nashukuru nimekuja hapo ofisini kwenu, niko fit sana, naona mmejipanga vizuri.
Shukran.
Nikiona kama nilivyokwenda jana Azam mmening'ang'ania jamaa zangu wale, kuko vizuri, sio mchezo. Na nyinyi na wale mnaona kana mnashindana nao kwa vyombo waliokuwa navyo, shughuli mzito.
Ndio. Mitambo.
Mitambo mzito sana.
Nyuklia za kutosha.
Hatari sana.
Mzee Mpili, watu wanafahamu, wanakufahamu kama shabiki wa Yanga, lakini wangependa kukufahamu zaidi. Mzee Mpili ni nani na ulianza kuipenda Yanga lini? Hata ukitutajia mwaka pia itakuwa vizuri.
Muda mrefu sana Yanga Afrika.
Ndio.
Mimi nimeanza kuipenda Yanga Afrika kwenye 63, naipenda Yanga Afrika 63.
Miaka miwili baada ya uhuru wa Tanzania.
Niko mchini kwa sababu nilikuwa niko nyumbani shamba huko, nilikuwa na kana mzee na nasoma kule Kiarabu. Mzee nikamdai sana kusoma Kizungu, lakini mzee kaniangusha sana. Unajua miaka ile mtihani sana, matatizo mazito.
Ndio.
Kiarabu sikumaliza kusema ukweli, nilikuwa finishing yangu nilikuwa napenda kusoma Kizungu, alafu kuna mwalimu alikuwa ananisomesha, alikuwa anaitwa Mwalimu Mari Soteru.
Ndio.
Akamwambia huyu mwanao kusoma Qurani itakuwa tabu sana, naona hayuko na mapenzi na kusoma sana Qurani, kwa ilivyo itakuwa mtihani, huyu anapenda Kizungu. Nikamwambia mzee, mimi sasa naondoka Dar es Salaam kwa kuwa siwezi kukaa hapa. Ndio nikaja Dar es Salaam kwa mjomba wangu anaitwa Said Kasim Mati.
Ukiwa na umri gani?
Na umri karibu ni kama miaka 15 hivi. Maana mimi nimekulia hapa, hata ukubwa wangu nimepatia Dar es Salaam.
Ndio.
Nimekaa sana kwa mjomba wangu Said Kasim Matimbwa. Kwa lilivyo basi nilikuwa nasoma naye binamu yake marehemu mama yangu anaitwa Abdalla Shaweji. Abdalla Shaweji nilikuwa naye pamoja katika shule za kujitolea.
Ndio.
Kwa lilivyo mwenzangu baba yake mkubwa akampeleka kwenye shule za kiserikali. Siku ya Mungu kaendelea vizuri mpaka akawa yuko katika kuendelea kwake akafikia form 4. Unajua form 4 ya zamani ilikuwa form 4 elimu nzuri.
Kweli kweli, yeah.
Kwa lilivyo akawa akapata kazi katika sehemu ya kodi ya hii ya TRA, akawa yuko katika kodi ya TRA mpaka sasa hivi kastaafu na kanunua shamba hapo nyumbani Kibiti, shamba sio za kawaida na ana majumba sio ya kawaida hapa Dar es Salaam, ana majumba sio ya kawaida haya kutosha.
Majumba ya kutosha.
Mimi mzee kaniumiza sana, nasema mipango yake mzee ilikuwa sio mizuri, sio mfuko kwa hali ilivyo. Nimemwachia Mungu, ndio kila kitu kinakwenda, tuna riziki yake. Siwezi kuzungumza sana zaidi. Mzee ndio kama utafanya nini? Mimi nikaja Dar es Salaam. Babu mzee baba akamwambia huyu anaondoka Dar es Salaam ndio umuone tena. Na kweli alikuwa hajaniona tena.
Ukapotea.
Nimepotelea kwa mjomba Dar es Salaam. Mjomba Said Kasim alikuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Jipo Matariano kule Kurasini. Ndio alikuwa anafanya kazi, nikawa naishi kwake. Na mimi nikatafuta tafuta vibarua hapa nikapata. Kutokana jinsi ilivyo nimekaa pale Kariakoo kwa watoto wale wanauza viatu upande wa huku kuna maduka mawili ya viatu pale.
Ndio.
Kuna duka mbili, wale watoto wako wawili wa kiume pale kutoka viatu. Siku hizi wanaweka sana viatu vya kike. Anaitwa Bibu na mmoja anaitwa Amiro. Wale nimealea mimi, baba yao marehemu Haidari, mimi ndio nimemzika Kisutu. Naona kwa lilivyo, wana dada yao wale anaitwa Sherina, anaitwa Paratima, mimi wananijua na mpaka leo wananiheshimu. Pale nikienda mimi nikitaka viatu nikipata size zangu nachukua.
Unaondoka navyo. Kwa hivyo ndoto yako ya kusoma Kiingereza ikashindikana, lakini kusoma kabisa masomo yale ya shule yale ikashindikana.
Kusoma sio Kiingereza, kusoma kawaida. Masomo sio kawaida sikuyapata vizuri.
Kwa hivyo kilichofuta machungu sasa ni Yanga.
Hamna.
Mimi ni kweli kwa sababu nilipokuwa nyumbani napenda Yanga vile vile kwa wakati huu miaka hiyo nisema, alafu nilipokuja huku nikawa niko klabu Yanga Afrika, yani wakati wote nafika klabu na wengi wenye viti wamekaa pale wananijua.
Ikawa inakupoza mawazo.
Huyu mheshimiwa, huyu rais alikuwa Kikwete wa awamu ya 4, huyu mheshimiwa mimi ananijua vizuri sana. Unajua Kikwete yuko mfu sana, alikuwa ananipakia kwenye gari 110, ananishusha Mwembe Chai kwa ajili ya mazoezi time ikisha pale Yanga. Tulikuwa tunakaa juu kule, kuna kibaraza kidogo kwa mbele tuangalia mazoezi chini. Kwa hivyo wananifahamu sana, ndio maana nikawa mkorofi hata pale katika Chang'ombe katika haya mabadiliko yetu kuboresha, tuseme tunafanya mapinduzi ya kuweza kuwapa wafadhili wa pesa waendeshe Yanga.
Ndio.
Ndio maana pale mimi nikawa na uhuru sana, nikapanda juu ya jukwaa nikampasua sana pale mwenyekiti Msura. Maana Msura nilimchana live Msura, akili yake si nzuri katika Yanga.
Ulipambana.
Nilimchana sana. Nimemtukana, sio kama nimemtukana pale.
Mzee Mpili, nafikiri tutumie lugha ya star kidogo kwa sababu
Pale sawa, nakubali.
Yalishapita yale.
Yale yalishapiga ya kule.
Sawa.
Kwa hivyo tuache hapo.
Huko tulipotoka, kuna wazee tulikuwa tukiwasikia kutokea Yanga pale, kama mzee wetu marehemu Akilimali, tulikuwa tukimsikia sana akizungumza na akipambania Yanga kweli kweli.
Ndio.
Watu walikuwa hawakusikii mzee Mpili. Kwa nini sasa hivi?
Lakini sikiliza nikwambie, Kilimali alikuwa sio Yanga sahihi sana.
Kwa nini sasa hivi ndio tunakusikia?
Kilimali kaja pale kwa kazi, jamaa tu alimwalika. Kilimali yule kapata kadi kwa Madegwa, ni mtu muda mfupi sana. Kilimali alikuwepo upande wa Nyota Nyekundu. Mimi nikwambie, mimi niko Dar es Salaam long time. Kilimali, unajua watu wa Yanga hapa na matatizo. Pale kuna watu wengine wanaingia hata Simba, ndio maana wanakuja kukuta Yanga inapata tabu sana. Kufuatana mambo ya siri akifanya pale ya mpira, Simba ishapata. Unajua sasa hivi yuko yule Mwindi Mo, pesa zinapatikana sana, analishia pale, watu wako huru wanafanya wanavyotaka. Ndio maana nikuta Yanga wameblock hata raundi ya pili. Kwa nini wameblock? Umeona Yanga inakwenda vibaya kwa alivyo hapa, ubingwa huu tutakosa. Lazima tutie mzigo tuwamalize kabisa.
Mzigo.
Wametia mzigo na kweli mzigo umetia. Wanajua wenyewe waliopokea huo mzigo, lakini uhakika huo mimi najua upo, na Yanga ilikuwa inafanya vizuri raundi ya kwanza, kwa nini ipotee mwelekeo raundi ya pili? Pale kuna jambo sio bure, jambo limefanyika zito. Manake zito sio mchezo.
Zito.
Manake mzigo ukiwa mzigo mkubwa uwe na moyo, kama una moyo basi tena ndio ushaharibu kila kitu.
Wala mzee Mpili, kwanza hongera, Yanga ilishinda dhidi ya mtani wake.
Haya. Haina shida kwa sababu
Lakini mashabiki wa Simba bwana wamenituma nikuletee taarifa zao, wanasema tufikishie salamu zetu kwa mzee Mpili.
ndio sawa,
Wanasema Yanga walibahatisha bwana.
nakubali maneno yao yawe hivyo hivyo na wajiamini hivyo hivyo, lakini shughuli yote na imani inapigwa Kigoma. Na mimi na uhakika Kigoma hawatoki, kwa sababu Yanga wakiwa na watu waliokuwepo nao wana uhakika wa kushughulikia mpira, na timu yangu naamini iko vizuri na wanasikia kama mzee wao mzee mpira anaingia anaongea ndani ya media zote na anaeleweka sasa hivi. Mimi ndio jazi kubwa naongoza, nakwambia ukweli kwa sasa hivi.
Wewe ndio umeshikilia usukani.
Mimi nimeshikilia usukani. Hiyo kitu sio ya kubahatisha. Kigoma mimi nasema napiga, sio mchezo. Kuanzia kwenda lile moja litazidi moja, watahesabu magoli.
Na kwa mbili.
Watahesabu magoli. Siwezi kukubainishia mbili, lakini watahesabu magoli. Hiyo hakika wanao.
Lakini mzee wetu Mpili, huu ujasiri wa haya maneno unatoka wapi? Kwa sababu tunajua ambaye anapanga kikosi na anaifanya chaguzi za wachezaji pia, nani aanze, nani akae benchi ni mwalimu. Mzee Mpili kwa nini anasema haya maneno kwamba yeye ndo Sterling pale?
Sterling kwa mipango ya mpira, keep line ya mpira nampa kocha advantage kubwa, kwa sababu kocha wa sasa hivi namuona katika Yanga Afrika kabadilisha vizuri sana na kaiona timu iliyokuwepo kidogo inamsikiliza. Timu sasa hivi inapiga mpira, sisemi katika kusema ushindi. Mpira wa majuzi wiki iliyopita umeonekana ndani ya ground, kwa sababu kwanza hakutaka kuwachukua wakubwa wakubwa, kachukua vijana wadogo wadogo, akawaweka na akawaweka, wanapiga mpira na mpira ulikuwa unapiga unaonekana mpira wao uko safi.
Upambanaji.
Wanaelewana vizuri, wanapiga mpira.
Kwa wewe kujiamini, unajiamini kwenye mambo ya confidential.
Confidential ni sahihi, hiyo ni sahihi kabisa unalozungumza. Sasa Simba najiamini sana wao.
Labda Mzee Mpili, kwenye historia za vilabu vyetu hivi vikubwa kumekuwa kunajitokeza watu kama ya aina yako ambao huwa wanaaminisha watu kwamba wanasaidia kupatikana kwa matokeo, lakini baadaye wanapokuja kupata nguvu kubwa na kuaminika wamekuwa ni Sehemu ya watu ambao wanatengeneza migogoro.
Bwana.
Labda wewe kwa mtazamo wako, kwa hichi ambacho unachokifanya na unachojivunia nacho, labda malengo yako ni yapi hapo baadaye?
Mimi hapo unasema migogoro, sijakuelewa migogoro aina gani?
Yaani nazungumzia kwa maana ya watu ambao huwa wanaaminisha kwamba wanasaidia kwa timu hizi kupata matokeo, kama wewe unavyotuaminisha kwamba umekuwa sehemu ya chachu ya matokeo ya Yanga.